Mimi naitwa Alfred Nsomba, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya mjini. Ndugu zangu, niungane na waliozungumza kwamba Chama cha Mapinduzi safari hii tumejipanga kisawasawa kuhakikisha kwamba tunataka kuwaletea maendeleo wana Ruanda. Tunataka kuwaletea maendeleo wana jiji la Mbeya. Tumejipanga kisawasawa na ndio maana mnaona tunawaletea watu makini, watu wenye weledi mkubwa. Mnamuona hapa tuko na Dr. Tulia Ackson, naibu spika. Naibu spika kwenye nchi hii yuko mmoja tu. Kwa bahati nzuri sana sisi tumebahatika. Ni mtu wa kazi, ni mtu wa mipango, wa mikakati. Tunawaombeni sana. Tunaomba kura nyingi sana za kutosha kwenye kata ya Ruanda. Tunaamini kata hii Chama cha Mapinduzi tutashinda. Lakini tunashinda kwa kura ngapi? Hilo ni swala lingine. CCM oye! Tunaomba mtupe kura za kutosha. Wale wengine wasipate kura hata moja. Hivi kweli unatoka hapa kwenye mkutano huu tarehe 28 unaenda kuwapigia Chadema? Kweli kabisa unaenda kuwapigia upinzani? CCM oye! Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wa wanyonge, rais ambaye anasimama hata barabarani anahudumia watu. Mnamuona anavyokuwa na uchungu. Watumishi ambao hawafuati maelekezo yake anawapiga pembeni huko, anaendelea kusonga mbele kwa ajili ya wananchi wake. Leo unatoka unaenda kupigia upinzani. CCM oye! Msiharibu kura zenu wananchi. Chama cha Mapinduzi tumekwisha shinda kata 16 kati ya kata 36 za jiji la Mbeya. Kata 20 tunakwenda kwenye uchaguzi. Tunaombeni tushinde kwa kishindo. Hatutaki kuchanganya halmashauri pale, wengine wao wanapinga maendeleo, wengine wanakubali. Ya kazi gani hiyo? CCM oye! Tunataka baraza hili la wabunge 50 wote wao wa CCM. Maendeleo yatakuja kwa wingi ndani ya kata yenu hii. Inawezekana kuna mambo mengi. Mimi nimeshakwisha fanya ziara kwenye kata hii, hata madampo hayo machafu madiwani waliokuwepo huku, CCM oye! Lakini tunaamini kwamba Chama cha Mapinduzi kitabadilisha hili jiji. Tuna uhakika mkubwa. Mchagueni diwani ndugu Kipalule aweze kuja kufanya maendeleo. Uzuri wa Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kiko makini. Sisi tunawasimamia wa viongozi hawa. Tunamsimamia diwani, tunamsimamia mbunge kwa maendeleo ya maeneo ambayo tunakaa sisi viongozi wa chama. CCM oye! Na mle tulimoahidi Chama cha Mapinduzi kupitia ilani ya CCM, mle tulimoahidi mote, tunaweza kuwakumbusha kwamba ndugu Kipalule uliahidi sehemu fulani, ndugu mbunge sehemu fulani, twende tukatekeleze. Hatutaki maswali kwa wananchi, lakini tunataka, tunaamini na tunatamani kuwaletea maendeleo wananchi hawa. Sasa ndugu zangu, watakao tuchagulia Dr. John Joseph Pombe Magufuli tarehe 28, na mimi mwenyekiti wa chama wa wilaya nione mikono yenu, naomba tunyoshe hivi. CCM oye! Watakao mchagua Dr. Tulia Ackson tarehe 28 kule nyuma. CCM oye! Asante sana. Watakao mchagua diwani wetu hapa Kipalule kwa tiketi ya CCM wanyoshe mikono hivi. CCM oye! Bana, ndugu yangu diwani, hapa umepita kwa kishindo kikubwa. Tunaamini wana Ruanda hawezi kutudanganya. Ni watu ambao wamekuwa na uchungu na kata hii muda mrefu, wanatamani maendeleo lakini walikuwa hawana mtu sahihi. Dr. Tulia yupo, wewe utakuwa unazungumza na Dr. Tulia, unampigia simu hata akiwa Dodoma, mnashauriana, unakuja kwa viongozi. Uzuri wa Chama cha Mapinduzi, madiwani wanaripoti kwenye chama na sisi tunatoa maelekezo. CCM oye! Maendeleo lazima yaje, watake wasitake.